Wakati Nabii Suleimani bin Daud alipotolewa katika ufalme, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani. Wakati mkewe mmoja alimuomba Nabii Suleimani amjengezee picha ya mzee wake, amwekee picha ya mzee wake, yule mwanamke au ile picha anaiangalia. Jini mmoja akatengeneza picha ya mkewe baba yake Nabii Suleimani. Baada ya kutengenezwa picha, yule mwanamke akawa ile picha anaitizama, akawa anaiomba ile picha. Jambo hili likamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili likamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala amtoe Nabii Suleimani katika ufalme. Akawa maisha yake ni ya shida. Nabii Suleimani akawa anapita anaombaomba, watu wanamfukuza, watu wanampiga mawe, anaambia mimi ni Suleimani bin Daudi. Anaambia hapana, wewe si Suleimani. Tunavyojua si Suleimani ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Ikafikia hatua akachukuliwa na kijana mmoja ende akawa anavua naye katika bahari. Baada ya kuvua akampata samaki mkubwa sana. Samaki yule baada ya kumpasua, ndani yake mna pete, ile pete yake ya ufalme ambaye imempotea, ambayo alikuwa akaivaa jini, ambaye akajitangaza kuwa yeye ndio Nabii Suleimani. Baada ya kugundulikana yule jini na asfi kama yeye sio Nabii Suleimani ni jini, ile pete aliitupa katika bahari. Nabii Suleimani akaipata ile pete. Baada ya kuivaa, Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha katika ufalme wake. Huku si katika mada yetu, lakini tunakwenda katika mada. Baada ya kuivaa pete Nabii Suleimani, Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha katika ufalme wake, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Allah, unipe ufalme ambao hujampa kiumbe yoyote duniani. Baada ya kuvaa pete ile akaandaa msafara. Msafara huu ulikuwa ni majini pamoja na wanadamu, na juu yake ilikuwa kuna ndege, kwa sababu msafara huu ulikuwa ni wa angani. Baada ya Nabii Suleimani na msafara wake yupo katika anga, akapita katika sehemu ya bahari. Kufika katikati ya kina cha bahari, wakati yeye yuko juu, akaona mwangaza mzito unatoka chini ya bahari unamulika wao kule juu. Kila aina ya mwangaza unabadilika badilika, unakuja mwangaza rangi hii unaondoka, unakuja mwangaza rangi hii unaondoka. Baada ya kuona Nabii Suleimani hali ile, akasema kule chini ya bahari itakuwa kuna kitu. Kwa hiyo nani ambaye atazama katika bahari ende akachukue kitu ambacho kimo katika bahari? Kuna jini mmoja anaitwa Baba Ji akasema, ana astatiu ya Rasulullah, mimi naweza kwenda kuchukua kile kitu ambacho kipo katika bahari, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa ghus. Jini akaambiwa zama katika bahari. Jini akazama katika bahari. Baada ya kufika chini akakutia sanduku moja kubwa sana, kiasi ambacho ukubwa wake ni mfano wa chumba ambacho analala mwanadamu. Baada ya kulitoa lile sanduku akaja nalo mpaka juu aliko Nabii Suleimani bin Daudi. Baada ya kufika Nabii Suleimani kuona lile sanduku, akamwambia jini, fungua sanduku. Jini akafungua sanduku, hakuweza kufungua. Sanduku lilikuwa la mlango, lakini jini hakuweza kulifungua sanduku. Nabii Suleimani akafungua sanduku, Nabii Suleimani hakuweza kufungua sanduku. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, nakuomba unipe uwezo mpate kufungua hili sanduku. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Suleimani akalifungua sanduku likafunguka. Baada ya kufunguka sanduku, Nabii Suleimani kuchungulia katika sanduku, fawajada fihi shabun sajidan lillah, alimkutia kijana katika lile sanduku amesujudu. Katika sanduku kamkutia kijana amesujudu, amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleimani akashtuka, akamuuliza yule kijana, ajinu, hivi wewe ni jini? Yule kijana akasema, la, hapana, mimi sio jini. Amalakun, hivi wewe ni malaika? Yule kijana akasema, hapana, mimi sio malaika. Abasharun, je, wewe ni kiumbe mwanadamu? Yule jamaa kijana akasema, naam, mimi ni kiumbe mwanadamu. Nabii Suleimani akamuuliza yule kijana, umepata karama gani? Una uwezo gani kijana wewe wa kukaa katika sehemu kama hii ndani ya sanduku, halafu uko chini ya bahari, hali ya kuwa ni mwanadamu na mwanadamu hana uwezo kufanya kama hivyo? Ilikuwaje kuwaje wewe kijana? Hebu nipe habari zako. Yule kijana akamsimulia Nabii Suleimani, akamwambia, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, mmoja akafariki ambaye ni baba yangu, nikabakishwa na mzee wangu mmoja wa kike.
Ikafikia hatua yule mzee wangu wa kike akawa mpaka ni mtu mzima, mtu mzima sana. Ikafikia hatua tena haja zake kubwa hapo hapo zinamtoka ndogo, akawa hajielewi tena, ikawa napata tabu kumshughulikia. Ikafikia hatua nikiona nikimuacha katika mazingira, mimi nikienda katika shughuli zangu za kutafuta riziki, nilihisi kama nampa tabu, nampa uzito. Ikafikia hatua sasa nikienda katika asbabu zangu za kutafuta riziki, nikawa namtia mgongoni, nambeba, nafanya firika zangu za kutafuta maisha, hali ya kuwa yeye mzee wangu yupo mgongoni. Watu wabaya wakawa wananicheka, watu wananidharau, watu wananizomea. Na hivi ndivyo ilivyo Waislamu, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wale wabaya, watu ambao wanafanya maovu mara nyingi huwa wanawacheka wale ambao wanafanya wema. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wanapopita karibu yao huwa hukonyezana, hukonyezana kwa kuwachokoza, huwa wanawachokoza. Watu wabaya mara nyingi wanawachokoza wale watu ambao wanafanya wema. Kwa hiyo watu wakawa wananichokoza, watu wakawa wananifanya kama nimepitwa na wakati, wakisema maneno mabaya wale watu, mzee wangu akawa analia sana, mzee wangu akawa analia sana. Na vile vile baada ya kulia akawa anaomba dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anasema, Allah nakuomba, Allah nakuomba umjalie huyu mwanangu ambaye kanibeba hapa, umjalie kwanza awe mwenye kukinai, umjalie awe mwenye kukinai. Waja'altuhu, na vile vile umjalie baada alwafati, baada ya kufariki mimi, la fi samai wala fil ardhi, huyu mwanangu asiishi mbinguni wala asiishi ardhini. Na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala umjalie hivyo. Kweli anasema yule kijana, baada ya kufariki mzee wangu, kuna siku nakwenda katika sehemu ya bahari kwa ajili ya kutafuta riziki zangu, ndio nikalikuta hili sanduku linanifuata. Baada ya kunifuata hili sanduku, ghafla nikajikuta mtu kanikamata akanitumbukiza katika sanduku hili. Baada ya kunitumbukiza katika sanduku hili, sanduku likafunga, mimi nikawa ndo naishi katika sanduku hili. Nabii Suleimani akamuuliza yule kijana, je, sasa ambapo unasikia njaa, ambapo utakuwa unasikia njaa unafanya nini katika sanduku hili? Kijana akamwambia Nabii Suleimani, pale ambapo mimi nasikia njaa, Allah subhanahu wa ta'ala huniletea mti kutoka katika pepo, una kila aina ya matunda, kila chakula ambacho nakitaka mimi nakipata katika sehemu hii. Je, unaposikia kiu inakuwaje? Anasema kijana, anaposikia kiu katika huu mti ambao kaniletea kuna kila aina ya chemchemu, na kunywa maji yake, na maji hayo ambayo nakunywa katika sehemu hii sijawahi kuisikia ladha yake katika sehemu yote ile. Je, unaojuaje usiku na mchana? Unapokuwa mchana Allah subhanahu wa ta'ala ananiletea mwangaza, na kunapokuwa usiku Allah subhanahu wa ta'ala huniletea mwangaza, kila aina mwangaza huu ambao mmeuona unawaka katika sanduku hili, analetea kila aina mwangaza. Basi Nabii Suleimani akaambia yule kijana, nakuomba basi, nakuomba kijana nikutoe katika hii sehemu upate kushirikiana na sisi. Kijana akamwambia Nabii Suleiman, hata kama utanipa ufalme wako kwa raha ambazo nazipata humu, kwa fadhila ambazo nazipata humu, na starehe ambayo naipata humu, hata kama utanipa ufalme wako siwezi kutoka katika sehemu hii. Nabii Suleimani akamwambia, babaji, funga sanduku lipeleke kule ambapo umelichukua. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunaona fadhila na jamu na umuhimu zaidi wa kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa, Waislamu leo tumeghafilika na mambo haya. Leo Waislamu tumeghafilika na mambo haya. Leo wazee wetu watukufu wa Kiislamu hatujui wanakula nini wala wanavaa nini, wala habari nao hatuna, wala hatuna habari na wazazi wetu watukufu wa Kiislamu. Hii ni habari kubwa. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man ahaqu nasi bihusni sahabati, nani ana haki zaidi katika watu kuwafanya wema, kumfanyia wema zaidi kuliko watu wengine? Nani ana haki zaidi kumfanyia wema, kumfanyia mambo mazuri kuliko watu wengine? Mtume akamwambia yule mtu, ummuka, mama yako. Kisha nani akaambiwa tena ummuka, mama yako. Kisha nani akaambiwa tena ummuka, mama yako. Mara ya nne akaambiwa ndo baba yako. Katika riwaya nyingine imekuja akaambiwa mama yako, mama yako, mama yako, kisha baba yako, kisha anayefuatia, kisha anayefuatia. Kama kuna baba mdogo, kuna shangazi, kuna mjomba, hao wanafuatia mwisho, lakini kwanza ni mzee wako. Nasalullah alafwa wal afia.